Na mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Sokoni, karibu sana. Kama ndo kwanza unafungua TV yako, nikwambie tu kwamba mimi ni Nicholas Kilowoko ndiye ambaye niko pamoja nawe. Kumbuka kipindi cha Kilimo Sokoni kinakufundisha mambo mbalimbali ya kilimo pamoja na mifugo. Na kumbuka tulikuwa katika muendelezo mzuri kabisa katika kuhakikisha kwamba unapata elimu ya kutosha hasa kwenye upandaji wa miche ama upandaji wa mbegu katika vitaru. Na tumezungumzia vitalu vya aina mbili, kitalu cha tray kama ambavyo unavyokitazama hapa, lakini pia kuna kumbuka tulizungumzia kitalu cha ardhini ambapo tulijifunza vitu vingi sana. Na hii leo ni kuonyesha kwamba haya ndiyo matokeo halisi ya kitalu hiki kwa njia ya tray. Na unachoiona hii ni miche aina ya Dhahabu F1. Ni matokeo chanya kabisa kwa mabingwa wauzaji wa mbegu za mboga mboga ambao ni East West Seed Tanzania. Wao wanahakikisha kwamba hawakupi tu mbegu, wanakufundisha na namna ipi ya kuhakikisha kwamba mbegu zako unaziandaa, lakini pia unazipanda. Sasa hii leo tutaungana na mtaalamu wetu Mr. Leginard ambaye yeye atatuelekeza namna gani ambavyo ukishatoa mbegu kwenye tray kama hivi unavyoziweka ardhini, unaziweka kwa namna gani, lakini pia unazihudumiaje ili kuhakikisha kwamba unapata yale kuwa mapato yaliyokuwa bora zaidi. Kumbuka kauli mbiu yao inasema kwamba mbegu bora kwa mapato mazuri, na mapato hayo mazuri unayapata kupitia wao East West Seed Tanzania. Mimi ni Nicholas Kilowoko ndiye ambaye niko pamoja nawe. Kumbuka una nafasi ya kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia namba ya studio ambayo inapita hapo kupitia namba 0656679573. Lakini pia kama unatamani sana kuwasiliana nao, kuna namba inapita kwenye skrini yako hapa, wewe wasiliana nao na uweze kuwapata zaidi. Kumbuka tunaenda kujifunza sasa, karibu tuungane pamoja.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Reginald Alexander, ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya East West Seed. East West Seed ni wazalishaji, wasambazaji na watafiti wa mbegu za mboga mboga na matunda. Leo tuko hapa Mkuranga, tunaendelea na somo letu. Wiki iliyopita katika kipindi chetu tuliweza kujifunza kwa pamoja namna gani ambayo tunaweza tukaotesha miche kwa kutumia njia bora kabisa ya tray, lakini pia tukaonyesha na namna gani ambayo tunaweza tukahudumia mche kutoka hatua ya kwanza mpaka hatua ambapo mche unakuwa tayari kuhamishwa shambani. Lakini pia tukaona kwa namna gani ambapo tunaweza tukaandaa shamba letu kwa pamoja. Nadhani tuliandaa shamba kwa pamoja, namna gani tunatengeneza matuta, vipimo gani tunatumia, lakini pia ni huduma gani ambazo tunaanza kufanya shambani. Lakini sasa leo tunaendelea pale tulikoishia. Tuliishia katika maandalizi ya miche bora, lakini tukaangalia pia na uandalizi wa matuta. Sasa leo tunakuja kujifunza kwa namna gani tunaweza tukahamisha mche wetu kutoka kwenye kitalu chetu cha tray kuja kuuleta hapa shambani. Kwa sababu mche ulio bora kwanza uandaliwe katika mazingira mazuri. Baada ya kuandaa mche katika mazingira mazuri, sasa leo tunauleta shambani. Sasa fuatana nasi ili uweze kuona ni kwa namna gani tunaweza tukahamisha miche shambani, lakini pia ni huduma zipi ambazo tunaweza tukafanya ili huu mche tunapouleta hapa shambani tuweze kuona yale matokeo yaliyo sahihi. Kwa sababu ili kuweza kuona matokeo yaliyo sahihi lazima uhudumie ule mche katika hatua zinazotakiwa. Sasa leo hapa tutaona namna gani ambayo tunaweza tukauanza kuandaa huu mche ili tuweze kuuhamisha shambani. Kama unavyoona hapa, miche yetu ipo tayari. Hii miche ipo tayari kwa ajili ya kuhamisha shambani. Hii miche tumeihudumia shambani ina siku 21, na leo hii tunasema hii miche iko tayari tuweze kuanza kuihamisha shambani. Hapa tuna miche ya Dhahabu F1, tunaanza maandalizi ya kuihamisha shambani. Na kama unavyoona shamba letu hili hapa iko vizuri, imeandaliwa vizuri kabisa. Sasa tunaanza ni kwa hatua gani tunaweza tukahamisha huu mche. Sasa kuna vitu vya kufanya wakati wa kuhamisha miche. Kuna vitu ambavyo tunataka tuangalie kama mkulima, kwa sababu hatuwezi tu tukasema mche uko tayari tunaupanda shambani. Hapana. Tulishaelekezana namna ya kuweka mbolea samadi, matuta yetu tayari yameandaliwa, tumeshamwagilia tuta limepata maji ya kutosha, tayari tuna miche yetu hapa. Lakini pia tunasema kuna virutubisho ambavyo tunatakiwa tuongeze. Virutubisho gani ambavyo tunatakiwa tuongeze? Kwanza lazima kuna maandalizi ambayo tunatakiwa tuyafanye. Kwanza lazima tuandae mbolea ya kupandia, kwa sababu katika hatua zote za mmea unahitaji virutubisho tofauti. Kwanza kwa ufupi, mmea wetu lazima unahitaji mbolea ya kupandia, maana ya virutubisho vya kupandia, Lakini pia kuna virutubisho ambavyo vinatumika kwenye kukuzia mche, lakini pia kuna virutubisho ambavyo vinatumika wakati mmea wetu ukiwa kwenye hatua ya matunda. Sasa leo hapa tayari tuna miche, na hii miche tuliokuwa nayo hapa ni ya aina ya Dhahabu F1 kutoka East West Seed, ambayo ndio tunayoihamisha leo hapa kwenye hili shamba letu. Kwa maana hiyo sasa tunaanza kuandaa ni mbolea ambayo tunaanza kuitumia wakati wa kuhamisha huu mche. Tunasema wakati wa kuhamisha mche unahitaji mmea wa nyanya kama unavyoona tunapohamisha hapa shambani, unahitaji madini ya phosphorus kwa wingi. Sasa haya madini ya phosphorus yanahitajika ili kuweza kutengeneza ule mmea wako uweze kutoa mizizi ya kutosha, ili uweze kuanza kufyonza virutubisho vingine vilivyoko kwenye udongo, lakini pia uweze kufyonza maji. Kwa hiyo lazima tuutengenezee afya nzuri mmea wetu, ili tunaposema mche wenye afya uendelee kukua vizuri na kuendelea kufyonza virutubisho vilivyoko hapa kwenye udongo wetu. Kwa hiyo leo tutatumia mbolea yenye phosphorus nyingi ili tuweze kutumia wakati huu wa kupanda leo. Na katika maandalizi ya mbolea, tunasema tayari tuna mbolea yetu hapa, na hii mbolea tuliokuwa nayo ina phosphorus ya kutosha. Kwa hiyo tunatumia mbolea yenye phosphorus nyingi. Kwa hiyo mbolea hii tutatumia, tunasema kwamba hii tunaichanganya na maji. Tunatumia kama starter, yani mbolea tunaichanganya kwenye maji, tunatumia wakati wa kupandia. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa katika vipimo vya kutumia, tutatumia gramu 250 kwa ndoo ya maji ya lita 20. Tutatumia gramu 250 kwenye ndoo ya maji ya lita 20. Tutachanganya vizuri hii mbolea yetu. Chukua kikombe hapo. Kwa makadirio tunasema hiki tunatumia ni gramu 250 kwa maji lita 20. Kwa sababu tunaposema mbolea hautaki pia kuzidisha, mbolea pia ina vipimo vyake. Kwa hiyo wakati wa kupanda kipimo sahihi tunasema tunatumia gramu 250 kwa maji lita 20. Kwa maana hiyo kama mkulima unaweza pia ukatumia kile kikombe kidogo kabisa ambako kina gramu 250, au unaweza ukapima mbolea yako ukapata gramu 250 ukachanganya kwenye ndoo ya maji ya lita 20. Alafu hapa tunakuja tunachanganya vizuri. Tunachanganya vizuri ili kupata ule mchanganyiko wa mbolea na maji. Kama unavyoona mtaalamu wetu anatusaidia hapa kuchanganya mbolea vizuri. Kwa hiyo mbolea tutaichanganya kiasi kwamba tupate mchanganyiko wa mbolea na mchanganyiko wa maji vizuri. Baada ya kumaliza kuchanganya mbolea yetu vizuri, sasa tunaanza hatua za upandaji. Mara nyingi katika upandaji tunasema kila aina ya mbegu tunatumia umbali unaotakiwa kati ya mche na mche. Hicho ni kitu muhimu sana cha kuzingatia mkulima wetu. Lazima uangalie wakati wa kupanda unapanda aina gani ya mbegu, kwa sababu kila mbegu inakuwa na sifa yake. Kama hapa leo tunatumia Dhahabu F1, hii ni Dhahabu F1, tunasema ni miche ambayo ni mimea ya saizi ya kati. Kwa hiyo kama ni Dhahabu F1, hii miche mara nyingi au hii aina ya nyanya inakuwa na majani mengi kiasi. Kwa hiyo lazima hata katika upandaji tunaangalia tunatumia umbali gani. Katika matuta yetu tumetumia kati ya tuta moja, juu ya tuta moja mpaka tuta lingine tumetumia sentimita 150, lakini kati ya mche na mche leo tunatumia sentimita 60. Kwa hiyo lazima tuzingatie, kwa sababu sio lazima uweke mimea karibu sana. Unapoweka mimea karibu sana pia unapunguza uzalishaji. Kwa hiyo lazima pia tuangalie umbali wa kati ya mmea na mmea. Kwa shamba letu leo tumetumia umbali wa sentimita 120 kati ya mstari mmoja na mstari mwingine, lakini kati ya mche na mche tumetumia sentimita 60. Sasa tunaanza kazi ya upandaji. Fuatana nasi uweze kuangalia vizuri. Katika wakati tunapanda, lazima tuweke mashimo madogo. Kama unavyoona tunaanza kuweka mashimo kutoka mche mmoja na kwenda mche mwingine, tunatumia sentimita 60. Kwa hiyo wakati tayari mashimo yameshaandaliwa kama mtaalamu wetu anavyofanya, atafuata mtu anayeweka hii mbolea.
Hii mbolea tumesema ni mchanganyiko wenye virutubisho aina ya phosphorus, ambayo phosphorus mara nyingi inasaidia kutengeneza ule mmea uwe na mizizi ya kutosha. Sasa wakati wa uwekaji, mtaalamu anaanza kuweka mbolea yenye mchanganyiko. Tunasema kile kipande cha, tunasema kikombe cha gramu 250 tunaweka kwenye mashimo matatu. Wakati huo kabla ile mbolea haijaweza kufyonzwa na udongo, tayari mtaalamu anayefuata anaendelea kuweka miche na kufunika kabisa. Kwa hiyo tunachokifanya ni shughuli ambayo tunafanya watu watatu kwa mfuatano bila kuharibu ule mtiririko wetu, kwamba kila unapoweka mbolea, mchanganyiko wa mbolea kwenye shimo pale pale ndipo unapotakiwa kuweka na mche wetu. Kwa hiyo tunaweza tukaweka maji tukaweka na mche tukafunika hapo hapo. Kwa hiyo ndo kazi ambayo tunaendelea nayo. Baada ya kumaliza kuhamisha miche yetu shambani, kama unavyoona tayari tumeshamaliza kuhamisha miche shambani, lakini sasa kuna vitu vya kuangalia. Tunaposema kwamba mche tayari uko shambani, sasa tunaangalia ni huduma zipi ambazo tunatakiwa tuzifuate ili tuweze kufikia kwenye kile kilele cha mavuno. East West tunasema mbegu bora kwa mavuno mazuri. Mavuno mazuri hayatokani na kwamba umeleta mmea shambani ukauacha kama ilivyo. Hapana, lazima kuna huduma ambazo tutaendelea kuzifanya tukiwa mmea ukiwa hapa shambani. Je, ni huduma gani ambazo tunatakiwa tuzifanye mimea ikiwa shambani? Kwa mmea wa nyanya mara nyingi kuna vitu ambavyo vinatakiwa. Kwanza tutaangalia virutubisho, mmea unahitaji virutubisho gani, lakini pia tutaangalia kwa ufupi upande wa viuatilifu. Tukianza na virutubisho, wakati wa kupanda tumesema tuliandaa haya matuta yetu tukaweka samadi ya kutosha, na wakati wa kuhamisha hapa tumeweka mbolea yenye phosphorus nyingi ili mmea uweze kutengeneza mizizi ya kutosha uanze kufyonza virutubisho. Lakini sasa huu mmea ukiwa hapa shambani bado kuna virutubisho ambao tutaanza kuviongeza. Je, ni virutubisho gani ambao tunatakiwa tuanze kuviongeza? Tunasema huu mmea baada ya siku 7 toka tumeupanda tunaweza sasa tukaanza kuongeza virutubisho. Virutubisho ambavyo tunatakiwa tuanze kuongeza, tunaanza na calcium. Tunapoanza na calcium, lengo la calcium ni kuanza kukuza ule mmea wako. Mmea tunapouona hapa lazima tuanze kuongeza madini ya calcium, kwa maana ya kwamba ili mmea uweze kukua vizuri. Na je, haya madini ya calcium tunawekaje? Tunaipata kwenye mbolea zenye calcium kwa wingi. Sasa katika uwekaji tunasema kwamba kwa mche mmoja tunaanza kuweka ni gramu 5, kwa sababu mche huu tayari uko shambani lakini bado haujawa na nguvu ya kufyonza mbolea nyingi, bado unakuwa. Kwa hiyo kama unakuwa, tunaanza na gramu 5. Na pia hii mbolea tunawekaje? Mbolea tunasema tunapoweka, kwanza kabisa mwagilia shamba lako vizuri, mmea wako upate maji ya kutosha. Ukishapata maji ya kutosha, mara nyingi tunatumia kipimo cha gramu 5 ambacho tunaweza tukatumia kizibo cha soda kimoja kwa kila shina moja la mche. Na katika uwekaji wa mbolea tunasema kwamba lazima uende sentimita 5, sentimita 4. Na katika uwekaji wa mbolea tunaweka sentimita 4 kutoka kwenye shina la mche. Tunasema kwamba ukiweka karibu na mche utaunguza ule mche wako. Kwa hiyo unaanza kuangalia umbali kidogo wa sentimita 4 kutoka shina la mche, tunaweka alama, tunaweka mbolea yetu, tunafunika. Ile mbolea hatutakiwi tuache juu ya tuta. Kwa hiyo unapokuwa umefanya hivyo, maana yake sasa mmea wako utaanza kufyonza mbolea taratibu, na lengo la kuweka calcium ni kuanza kukuza ule mmea wako. Baada ya kuweka calcium, tunasema kwamba huo mmea unakuwa unaendelea kukua. Kwa hiyo mbolea baada ya siku 14 tunaweza, baada ya siku 14 tunaweza tena tukaweka mbolea yenye madini ya NPK tukichanganya na calcium tena, kwa sababu ule mmea bado uko kwenye hatua ya ukuaji. Kwa hiyo wakati wa kuweka mbolea ya NPK, NPK mara nyingi ina virutubisho vitatu. Kama ina virutubisho vitatu, ni virutubisho gani ambavyo viko kwenye NPK? NPK ina kirutubisho aina ya nitrogen, kina phosphorus, lakini pia ina potassium. Kwa hiyo baada ya siku ya 14 tutaweka tena kwa lengo la kufanya kwamba ule mmea, kwa sababu mmea wa nyanya Unapokuwa lazima haukawii, unapoingia shambani unawahi kutoa maua. Kwa hiyo tunapoweka mbolea aina ya NPK yenye virutubisho vitatu, lengo ni kuanza kuutengeneza ule mmea uweze kuanza kutoa maua kwa wingi, lakini pia uanze kukua vizuri, lakini pia kuanza kushikilia yale maua yasiweze kudondoka, na pia kuanza kutengeneza matunda madogo. Na uwekaji ni ule ule kwamba utaenda utamwagilia mche wako vizuri. Baada ya umwagiliaji mzuri, tutaenda tutaweka mbolea ile kutoka sentimita 4 kutoka shina la mche, lakini pia ile mbolea tutafukua kidogo, tutaweka, tutafunika. Ndio namna nzuri ya uwekaji wa mbolea. Lakini pia katika ukuaji wa mmea tunasema kwamba tunaangalia pia na hali ya udongo. Tunaposema kwamba ukishaweka hauwezi ukaishia tu kuweka mbolea mara moja. Hiyo sasa mkulima lazima uangalie hali ya udongo, lakini pia uangalie na mahitaji ya mmea kwa hatua mmea ulipo, kwa sababu hatuwezi tukasema tuweke mara moja alafu ndio umemaliza. Hapana, utaangalia na ukuaji wa mmea. Kwa hiyo ile mbolea tunaweza tukarudia zaidi ya mara mbili au mara tatu kutokana na hali ya udongo, lakini pia na ukuaji wa mmea wako. Lakini pia mmea unapokuwa umefikia kwenye stage ya matunda, kuna mbolea ambazo pia zinatakiwa tuweke kwenye stage mmea ukiwa kwenye hatua ya matunda. Ni mbolea gani ambayo tunatakiwa tuweke kwenye stage ambayo mmea uko kwenye hatua ya matunda? Tuna mbolea ambazo tunaweza tukaweka kama tunasema MOP, MOP. MOP kazi yake kubwa kwenye mmea ni kufanya mmea ule ukishakuwa kwenye hatua ya matunda uweze kuanza kunenepesha matunda yako, uweze kuanza kukuza, lakini pia unakuwa unapata tunda lenye afya, tunda lenye shepu nzuri, lakini tunda lenye ukubwa unaotakiwa. Kwa hiyo tunapoongeza virutubisho vya aina ya MOP kwenye mmea wako wa nyanya ni kuanza kutengeneza yale matunda, lakini pia ni kuanza kutengeneza ule mmea wako uweze kufanya matunda yaweze kunenepa vizuri, kwa sababu bila kuongeza virutubisho hatuwezi kuona haya matokeo. Lakini pia nje ya MOP pia tunaweza tukatumia mbolea zenye calcium kwa wingi wakati wa matunda. Tunatumia kama mbolea kama hizi aina ya Nitrabor ambazo ina calcium nyingi. Calcium kwenye mmea pia kazi yake ni kusaidia ile tunda iweze kutengeneza kuwa na ganda gumu, lakini pia iweze kutengeneza ule muunganiko wa tunda, lile tunda lako liweze kunenepa vizuri. Lakini pia calcium ukiweka kwenye mmea wako, calcium ikiwa kutosha, unyevu ukiwa kutosha, pia tunazuia tunda kuungua chini. Kuna ile changamoto wakulima wengi wanakutana matunda yanaungua kwenye kitako. Wengi wanasema kwamba ni ugonjwa, ile sio ugonjwa. Ile tunasema madini aina ya calcium yakishapopungua kwenye udongo wako, ndio ile hali inatokea kwamba kwenye udongo inapokuwa imepungua madini ya calcium, tunda linaweza likaungua chini kwenye kitako. Tunda linaungua kwenye kitako kutokana kwamba upungufu wa madini ya calcium, lakini pia umwagiliaji usiokuwa sahihi au umwagiliaji ambao unyevu haujitoshelezi. Kwa hivyo vitu viwili vyote vinaendana. Kwa ili kuepukana na ili changamoto, pia lazima uweke maji ya kutosha, lakini pia uhakikishe udongo wako unakuwa na madini ya kutosha ya calcium ili uweze kuepukana na hiyo changamoto. Kama unavyojua, zao la nyanya huwa inakuwa na changamoto tofauti tofauti. Katika shamba la nyanya unaweza ukakutana na wadudu, unaweza ukakutana na magonjwa ya fungus. Lakini kwa aina yetu hii tulioipanda hapa shambani, hapa tumepanda nyanya aina ya dhahabu F1 kutoka East West Seed. Tunaposema nyanya ya dhahabu F1 kutoka East West Seed, kwanza ina sifa ya kupambana na magonjwa. Inaweza ikapambana na magonjwa ya mnyauko, lakini pia inapambana na magonjwa ya majani. Magonjwa ya majani ni yale magonjwa ambayo yanasababishwa na fungus. Kwa mfano, tuna bakajani wahi, lakini pia tuna bakajani chelewa kama wakulima wengi wanavyoifahamu. Lakini sasa pia lazima tuangalie nje ya kwamba nyanya inavumilia hizo changamoto, lakini pia lazima tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukafanya kinga, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba inavumilia magonjwa kwa 100%. Hapana, lazima tuweze kufanya kinga mbalimbali kwa kutumia viuatilifu. Ndio maana unaweza kukuta kuna viuatilifu vya aina tofauti tofauti, kwa sababu kuna kuwa na zile changamoto ya visumbufu vya mimea yetu. Visumbufu ni kama wadudu, lakini visumbufu ni kama magonjwa. Lakini sasa katika upande wa wadudu kuna aina tofauti tofauti za wadudu. Kuna wadudu kama hawa kanitangaze wanaosumbua, kuna wadudu kama hawa chawa weupe, Kuna wadudu kama hawa tunasema wadudu mafuta ambao mara nyingi wanasumbua mimea yetu. Katika aina hii ya visumbufu kama hii ya wadudu, lazima tutumie sumu ambazo zinatakiwa ili kuweza kuwazuia hawa wadudu. Mara nyingi unapokutana na hiyo hali, ndio maana tunasema mkulima, angalia shamba lako, kuna changamoto gani ya wadudu ambao unakutana nayo shambani, ili uweze kupata kiuatilifu sahihi kwa ajili ya kuzuia mdudu aliyeko shambani kwako. Kwa hiyo kitu ndio kitu ambacho mkulima pia unatakiwa kukizingatia. Ukishaona changamoto, labda kuna kantangaze, labda unakuta kuna wale nzi weupe au unakuta wale utitiri, wahi katika maduka ya pembejeo ili uweze kupata sumu sahihi kwa ajili ya changamoto iliyoko shambani kwako. Lakini pia nje ya wadudu pia kuna magonjwa. Kuna magonjwa haya ambayo yanasababishwa na fungus. Unapokutana na hali kama hiyo, kuna muda unakuta kwamba jani limeanza kuungua, jani linaanza kukauka, jani linaanza kupata madoa madoa yanayokauka au madoa madoa ya kahawia. Hayo tunasema ni magonjwa tofauti tofauti ambayo yanasababishwa na fungus. Unapoona hiyo hali, unatakiwa upate zile dawa au vile viuatilifu ambavyo vinapambana na magonjwa haya ambayo yanasababishwa na fungus. Mara nyingi tunatumia madawa yenye Mancozeb na Metalax ambavyo yanaweza kusaidia kuweza kupambana na magonjwa ya namna hiyo. Lakini pia katika unapokutana na hizo changamoto, pia kuna haya madawa ambayo tunatumia kama yenye viuatilifu kama Mancozeb, Metalax, lakini pia tunatumia viuatilifu vyenye sumu aina ya kopa. Mara nyingi tunatumia ili kuweza kupambana na hali yoyote ambayo inatokea shambani kwako. Lakini pia nje ya hivyo, ndio maana tunashauri wataalamu wa kilimo tupo. Unaweza ukamtafuta mtaalamu yoyote wa East West Seed popote pale, kama uko mkoa wowote, tuna wataalamu wetu karibu kila mkoa. Unaweza ukapiga namba yetu ambayo inapatikana hapa chini ya skrini yako, ukaweza kuwasiliana na sisi, tukakutembelea shambani, lakini pia tukakuelekeza kwa undani ni viuatilifu vipi ambavyo unaweza kupambana kutokana na changamoto iliyoko shambani kwako. Lakini pia unaweza ukashirikiana na maafisa kilimo wa serikali ambao wanaweza wakakuzunguka katika maeneo yako. Lengo ni wewe mkulima kupata msaada kwa ukaribu zaidi ili kuweza kupata mavuno yaliyo bora. Unapofuata hatua zote za kilimo ndipo unapoweza kufikia kwenye hatua bora. Mavuno bora ili yaweze kuonekana, tunaanza katika hatua zote ambazo tunatakiwa tuzifanye. Haya ndio mavuno ambayo unayoona ya nyanya aina ya Dhahabu F1. Baada ya kufanya zile huduma zote, kama unavyoona shamba letu, kama unavyoona ya matunda ya nyanya, haya ndo mavuno ya Dhahabu F1, kwa sababu tulianza kufanya zile huduma zote toka tumeweka mimea kwenye kitalu, tumefanya maandalizi ya shamba, lakini pia tukaanza kuleta shambani, tukahamisha miche, tukatumia viuatilifu, tukatumia virutubisho. Haya ndo mavuno ambayo tunaiona ya nyanya aina ya Dhahabu F1. Mkulima wetu sasa yuko tayari hapa kwenda sokoni, na haya ndio matunda ambayo yanaweza yakapokelewa sokoni vizuri, kwa sababu yamezingatia sifa zote, lakini pia yamezingatia zile huduma zote za kitaalamu ambazo East West tumeweza kumpatia mkulima wetu. Baada ya kumpatia mbegu bora, lakini tumempa na huduma zilizo bora kwa maelekezo yetu, ndipo leo amefikia kwenye hii hatua. Ndio maana tunasema unapolima na East West Seed, hakika lazima ufikie kwenye mavuno kama haya. Kwa hiyo usikosee kuichagua East West Seed. Mkulima wa nyanya, acha kuhangaika. East West tupo kwa ajili yenu. East West tupo Tanzania nzima. East West ni kampuni ambayo iko Tanzania, ina zaidi ya miaka 15, lakini duniani ina zaidi ya miaka 40. Ni kampuni ya kiinternational, huwa hatubahatishi tunavyofanya. Sisi watu ongee, ndio maana huwa tunafika shambani, tunamuelekeza mkulima shambani, anaona mavuno kama hivi. Ndio maana tunasema East West, mbegu bora kwa mavuno mazuri. Karibuni East West, chagua East West, lima na East West. Karibu sana.
Natumai ndugu mtazamaji umejifunza mambo mengi zaidi kutoka kwa mtaalamu wetu Mr. Reginald Alexander. Tangu tumeanza pamoja kwenye uandaaji wa kitalu mpaka uwekaji wa mbolea mpaka mavuno. Sisi East West Seed tunawajali, hatuuzi tu mbegu lakini tunatoa huduma. East West Seed tumezingatia hilo, tuna wataalamu kutoka katika mikoa mbalimbali. Tumeweka namba zetu za simu kwenye skrini unayoona. Kwa kuzingatia, tumejifunza kupitia mbegu yetu ya Dhahabu F1. Lakini tambua kwenye zao la nyanya kuna changamoto mbalimbali.
Lakini mbegu hii ina uwezo mkubwa wa kupambana na magonjwa sana sana ya bakajani wai, bakajani chelewa. Pia ina uwezo wa kupambana na magonjwa ya mnyauko. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi East West Seed tuweze kukuhudumia. East West Seed, mbegu bora kwa mapato mazuri. Karibu.
Na mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Sokoni, bila shaka umejifunza mengi kweli kweli kwenye upande mzima wa namna ipi ya kuandaa shamba na kupanda mbegu aina ya nyanya. Kumbuka wataalamu wetu kutoka kampuni ya East West Seed wametufundisha kwa uzuri kabisa. Na nikwambie tu kwamba hii ni mbegu ya nyanya aina ya Dhahabu F1 kutoka kwao East West Seed, ambao ni mabingwa wa uuzaji wa mbegu za mboga mboga nchini Tanzania. Na hakika wao wanasema kwamba mbegu bora kwa mapato mazuri. Mimi sina ziada, mimi niko Kiloko mpaka wakati mwingine tena. Kwa wakati huu nakomea hapa. Wiki ijayo kuna kitu kizuri sana ambacho nimekuandalia. Cha msingi wewe kuendelea kutufuatilia tu kwa mitandao yetu ya kijamii na uweze kupata elimu bora kabisa kutoka kwetu, kipindi cha Kilimo Sokoni. Kwa heri kwa sasa.